Down my candidate, but went to actively campaign kwa candidate wa DP. In fact, nilikaa kwa nyumba ya Muturi, akanipatia pahali ya kulala na kitanda na maji na sabuni. Sasa kama unalala kwa party leader wa chama ingine, unaweza kuwa na shida na hiyo chama? I am comfortable. And Muturi has been wonderful. If there is one man who have walked this journey with us, tulikuwa na yeye kwa serikali, tukafukuzwa na Ruto kwa kusimama na ukweli. Na tunaheshimiana sana. Na tumekuwa na yeye all over Kenya tukipanga vile Kasongo ataenda nyumbani. But the other two brothers niliwaona juzi kwa Azimio, nimeona jana kwa press conference. Mi naomba hawa, we are also missing you in action. Bwana Kivuti, uko na mali, kuja ujiunge na sisi. Tufanye hii kazi ya kufukuza Kasongo. Peter Munya, come, we work together. And also build your parties. Please don't embarrass your parties. Usiweke candidate where you have not prepared. Because pale Emurua Dikirr waliweka wakapata kura 70. Hapo Ol Kalou 28. Sasa wanaanza kulia, oh, DCP na tunyanyasa. Sasa CDP tunauza kila siku. We want all parties to be strong. Our sister mother, wonderful iron lady, we respect her. Na kwa hii kazi amejitolea na tunamheshimu na chama yake. And we encourage all these parties ijiuze. Lakini that does not mean ati sisi tuache kuuza yetu tuwangoje. Si lazima kila mtu auze yake. Mimi niuze chama gani? Mimi nitauza chama kingine kweli? Kila mtu nauza chama yake. And there is no problem. In fact, I'll talk to Muturi, alike vyama zote ile iko hapa mlimani, wale tunasema one term. Tuongee, tukubaliane, how do we work? Eh? Kwa sababu sana mambo ya kuchunga kura, we need as many agents as practically possible. Mambo ya voter turnout ya kufukuza Kasongo, when we have many candidates from many political parties within the mountain, itafanya kazi yetu ikuwe rahisi. Kwa hivyo mimi am for many parties na sina shida, lakini lazima niuze yangu. Hata hawa kama wanasema mimi nasema DCP ndio chama ya maarufu mlimani, hakuna mtu nimezuia. Hata yeye asimame aseme chama ya PNU ndio yenye kusema katika mli, si wewe useme tu. Si nilikuwa Meru siku 5, si nimeondoka, si na wewe unifuate. Kila mtu auze chama yake, msikuwe watu ya kulalamika tu kwa press conference. Hii vyama hawezi jengwa kwa mahoteli. Na unajua mimi nimeambia hawa kila mtu walitaka tushinde mikutano Nairobi, our core principles. I said no, I'm against that. Kila mtu aende pahali ako na umaarufu, amobilize watu yake. Mimi nifanye, Kalonzo afanye, Matiang'i afanye, Martha afanye, Wamalwa afanye, Sifuna afanye. Tukimobilize watu wote, si basi tuketi, na hakuna haraka.